Na mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Tumefika daraja la Wami, mto Wami hapa ambapo kumekuwa na ajali ambayo imetokea siku mbili zilizopita. Na ajali hiyo ni kwamba gari imeanguka, ilikuwa imebeba mzigo wa chumvi na kusababisha watu watatu kudumbukia ndani ya maji. Sasa wawili waliokolewa na watu ambao wanafanya kazi eneo hili la mto Wami, na mwingine mmoja ambaye ni dereva amebakia ndani ya maji na amekandamizwa na hilo gari ambalo limedumbukia ndani ya maji. Sasa tumefika hapa tuweze kujaribu kukuonesha ni namna gani ambavyo tukio hili linaendelea kufanywa na jeshi la zimamoto na uokozi. Na kama ambavyo unaweza kukuonesha ukitizama hapo ndani ya maji, kama ambavyo unaona kwenye ile chupa ya plastiki ambayo iko pale, waokozi waliingia ndani ya maji kuweza kumtafuta yule mtu, lakini pia kulitafuta lile gari. Hapo ndipo gari limezama na mtu mwenyewe amezama ndani ya maji. Na hilo kopo ni kwamba wameingia, wamemfunga mguu marehemu ambaye amepoteza maisha, na sasa hilo kopo hapo lilipo ni ishara inapoonesha kwamba hapo ndipo eneo ambapo gari imedumbukia na mtu yuko hapo. Wameshindwa kumtoa kwa sababu gari imemkandamiza, na kwa maana hiyo divers kutoka jeshi la zimamoto wako hapa na wapo wanasubiri crane ili iweze kufika na basi waingie tena ndani ya maji kuweza kutoa huo mwili. Na nikikuonesha kuhusiana na daraja namna ambavyo ilivyo pale, ukitizama pale kwenye utepe ule unaoonesha ufito mwekundu na mweupe, ndipo gari lipoanguka. Na kwa maelezo ambayo tumepewa ni kwamba gari hilo lilifeli brake, na baada ya kufeli brake basi imefika hapo, zilikuwa gari mbili zinaongozana, basi ikawa imeshindikana kabisa kuweza kubalance na ikawa imedumbukia ndani ya maji. Mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi, tuko hapa tutazungumza na kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi, lakini pia tutazungumza na madivers ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya shughuli hii, na vile vile tutazungumza na watu ambao walikuwa wa kwanza kabisa kufanya uokozi, walioingia na kuwaokoa watu wawili wa mwanzo kabisa. Na mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa Mto Wami kwenye daraja ambako ajali imetokea na gari ikawa imedumbukia ndani ya maji, lakini pia kuna dereva ambaye alikuwepo kwenye gari hilo amekwama ndani ya maji akiwa amekandamizwa kabisa na gari ambalo limedumbukia. Lakini tumefika hapa, tumeona vema tuzungumze na kamanda wa jeshi la uokozi na zimamoto ambaye atazungumzia mawili matatu ambayo yanaendelea hivi sasa. Habari yako?
Salama.
Bila shaka mtazamaji wa Global TV anatamani kufahamu unaitwa nani, alafu na nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa toka tukio ambalo limetokea.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Taki Nguzo, Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Pwani.
Naam, pengine unaweza ukatuambia nini ambacho kimetokea na mpaka sasa kitu gani ambacho kimeendelea?
Kilichotokea ni ajali ya gari aina ya lori lilifeli breki then ikasababisha kutumbukia ndani ya mto kama unavyoona pale kwenye daraja, kwenye kingo pamekatika, na gari mpaka sasa bado iko ndani ya maji. Na jitihada sisi ambapo tunazifanya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuhakikisha tunamnasua dereva ambaye amebanwa nyuma ya gari. Asubuhi majira ya saa 2 wazimamoto wetu timu ya madaiva kutoka Bagamoyo na kutoka Dar es Salaam ilifika kwa ajili ya kufanya zoezi la kumnasua Mtanzania mwenzetu aliyebanwa katika gari. Jitihada ya kwanza iliyofanyika ni madaiva kuingia mpaka chini kwenye gari iliponasa, ambapo ni umbali wa mita 10. Walivyofika kule chini kweli wamemkuta yule mtu, lakini kwa sababu amebanwa na gari imebondeka, kwa hiyo hawezi kutoka mpaka ifanyike jitihada ya kuleta crane ambayo itanyanyua gari juu na sisi tutaweza kumtoa Mtanzania mwenzetu. Lakini hatua ya kwanza tulioifanya, imefungwa kamba pale kwenye nguzo ambayo imeingizwa chini ya gari kwa ajili ya kufunga ule mwili usiweze kutoka hata pale crane itakapokuwa inainyanyua. Baada ya hapo jitihada nyingine tutaendelea nazo.
Okay. Na mlifanikiwaje kuweza kumfunga yule mtu na wakati yuko ndani ya maji kabisa? Nini kilifanyika?
Kilichofanyika, tuna timu yetu ya wataalamu madivers kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wataalamu wao ndio waliingia chini ya gari na kuweza kufanikiwa kumfunga yule mtu.
Lakini pia tulishirikiana na wanakijiji wa kijiji cha Mandela katika shughuli za kumuokoa yule mtu kwa hatua za awali.
Okay, baada ya ajali kuwa imetokea, kuna wengine ambao pengine walikuwepo wakaokolewa au ilikuwaje?
Baada ya ajali kutokea tuliambiwa kwamba dereva amekimbia, lakini kwa bahati mbaya jana jioni ndio tukafahamishwa kwamba kuna mtu mmoja ambaye yuko ndani ya gari ambaye ndio dereva. Kwa hiyo walikuwepo watu watatu, kulikuwa kuna dereva, msaidizi wa dereva na utingo. Hao wawili wamekimbizwa, wamepelekwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya dereva ndio yuko bado ndani ya gari amebanwa.
Na pengine unaweza ukatufahamisha sasa gari hilo lilikuwa linatokea wapi kuelekea wapi?
Gari hilo lilikuwa linatokea Dar es Salaam naelekea kaskazini na lilikuwa limebeba mzigo wa chumvi.
Okay. Na mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo tumemsikia kamanda akizungumzia hasa namna ambavyo juhudi zimefanyika kwa ajili ya kuweza kuokoa hiki ambacho kimetokea hapa na kuweza kumtoa Mtanzania mwenzetu ambaye amepoteza maisha akiwa ndani ya maji. Na hapa tunaambiwa kwamba mwili umekanda kwa muda gani?
Baada ya kufahamishwa kwamba jana ndio kuna mtu yuko amebanwa ndani ya gari, nafikiri mwili umekaa kwa muda wa siku 2.
Okay. Na mtazamaji, tupate muda sasa wa kuzungumza na madivers ambao tuko nao hapa, pengine waweze kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho wanakifanya sasa na nini wanategemea kukifanya hata kufikia hatua ya kuweza kumuokoa Mtanzania mwenzetu. Naanza na wewe. Sawa. Haya. Mtazamaji, na sasa acha tuzungumze na madivers, na kama ambavyo unawaona wameshavalia mavazi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya juhudi kubwa hizi za uokozi. Habari yako bwana?
Safi, habari ya saizi bwana.
Salama, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri tu.
Naam, unaweza ukatuambia tukio hili limetokeaje, lakini pia ni namna gani ambavyo ama juhudi gani ambazo mmezifanya mpaka hivi sasa na hata kufikia hatua ya kuweza kumuokoa Mtanzania mwenzetu ambaye yuko ndani ya maji?
Tukio hili limetokea toka juzi kwa taarifa tulizozipata, na sisi jana tukawa tumeingia hapa saa 9 ya usiku. Asubuhi tukawa tumeanza kazi ya kuweza kwenda kumtafuta mwananchi mwenzetu. Kweli tukawa tumeingia, tumeandaa vifaa vyetu na tukawa tumefanikiwa kufika chini ya maji, ni umbali usiopungua mita 10, na tukawa tumemuona. Baada ya kumuona, lakini ikawa kuna changamoto, yule mtu amebanwa na gari. Kwa sasa kubanwa kule sisi nashindwa, inakuwa ni changamoto kuweza kumtoa. Tukimtoa vibaya na maana tunaweza tukamtoa vipande vipande, aidha tukatoka na mguu au na mkono. Kwa hiyo pale tulichokifanya tumefunga kamba na kwenda kumfunga ili asiweze kutembea, na tumeagiza cleaner itapofika, na maana ikinyanyua yule mtu ataendelea kuwa salama, tutaweza kumnasua.
Okay. Na pengine ni nini ambacho kikifika mtaingia ndani ya maji tena au inakuwaje?
Cleaner itapofika tutaingia tena ndani ya maji ili kuwaelekeza wale wa cleaner jinsi gani ya kufanya, maana sisi ndio wenye dhamana ya kuokoa. Kwa hiyo maelekezo yote watapata kutoka kwetu, nini cha kufanya tutawaelekeza na wataweza kuokoa kwa salama.
Ni vitu gani vya msingi ambavyo mnatakiwa kuwa navyo hasa wakati wa kuingia ndani ya maji kwenda kumuokoa?
Vitu vya msingi natakiwa tuna vifaa vyetu kama unavyoviona mbele yako hapa. Hizi ni zinaitwa ni scuba. Hii ni kwa ajili ya ni jacket ya kuzamia ndani ya maji, na nyuma, hebu igeuze hapo, ina cylinder. Ile ni cylinder ambayo ina hewa ya oxygen ambayo inamfanya diver aweze kupumua vizuri kwa uwezo wa kwenda zaidi ya mita 10 na kuendelea. Kwa hiyo unapokuwa na kifaa kama hiki hapa kinakupa uwezo wa kwenda umbali wowote unaohitaji wewe mwenyewe. Mbali na hicho kifaa pia ni lazima uwe na maski. Hii niliyovaa hii hapa. Hii ni maski ambayo unavaa kwa ajili ya kuzuia macho yasiweze kupata hitilafu yoyote, aidha kuna wadudu, kuna nini. Kwa lazima uvae maski. Na lazima uvae na viatu. Hizi zinaitwa ni finksi kwa ajili ya kuzuia usiweze kupatwa na kukatwa na vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo moja ya vitu vyote, na hiyo hapo inaitwa ni boya kwa ajili ya kuweka alama pale ili kujua yule mtu yuko hapa. Na hii unaona mbele yako, hii inaitwa ni snorkel.
Okay.
Sawa, ni kwa ajili ya kupumulia vile vile ili uweze kupata hewa safi.
Okay.
Kwa hiyo vifaa viko ni vingi sana, kuna kamba, viko vya aina nyingi tofauti tofauti huwa tunavitumia.
Okay. Kwa muda ambao amekaa ndani ya maji, bila shaka siku mbili ni siku nyingi kidogo kwa mtu ambaye amepoteza maisha, bila shaka atakuwa amevimba kabisa. Mtambeba bebaje kule?
Sasa yule tunavomtoa, ina maana yule mtu anapokuwa amezama huwa anaelea, anakuwa amejaa. Kwa hiyo baada ya kuelea, ina maana yule anakuwa ni mwepesi. Kwa hiyo tutamvuta mpaka pembeni na tutatayarisha machela, na tukishaweka machela tutamweka pale na tutafulizia dawa kwa ajili ya kuondoa ile harufu ambayo atakuwa ameipata.
Nikushukuru sana.
Okay, sana.
Na mtazamaji wa Global TV, tumeweza kuzungumza na waokozi madivers hawa. Ameweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na namna gani wanaweza wakamuokoa Mtanzania mwenzetu ambaye amepoteza maisha. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Muda mfupi tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza pengine na wananchi ambao wako maeneo haya ambao wamekuja nao kushuhudia tukio hili kubwa kabisa ambalo linafanywa na jeshi letu la zimamoto na uokozi. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Robert Asgard. Endelea kuwa pamoja nasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.